Waislamu wote, kuna jumuiya za hija ambazo zinaendeshwa na Waarabu, zinaendeshwa na Waswahili, na kuna jumuiya zina takhfifu ya zile gharama za hija, lakini pia kuna nyingine hazina takhfifu. Kwa hiyo mie niseme tu kwamba natoa wito kwa walimu wote na Waislamu wote mtakaowasikia huko majumbani kwamba wanataka kwenda hija, ima wana uwezo au hawana uwezo, wana pesa kamili au wana nusu pesa, basi wanifike mie, na wakishanifika walete hizo gharama zao tena katika hizo jumuiya ambazo mimi nadili nazo, yani nashirikiana nazo, hazina nauli kubwa kama jumuiya nyingine, na zinakubali kuchukua pesa hata kama shilingi 10,000, yani ukatunduiza hata kama shilingi 10,000. Na nia ya hija, nia basi ndo inayompeleka mtu kwenda hija. Unaweza ukaleta 10,000 na ikadhibitiwa na ukasainiwa ofisini mpaka ukatimiza zile gharama za hija. Na hija kuna kitu kimoja nikwambieni kwamba hija ukishaanza kuweka ile shilingi 100 tu, kwamba mie natia nia ya kwamba hii shilingi 100 naiweka kwa ajili ya hija, basi wallahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda hija. Ima itatokezea kwa sababu wewe huna uwezo, inaweza ikatokezea pengine ukapata laki tu, zilizobakia zote akatokezea muhisani akakusaidia kwa sababu ya nia yako. Kwa hiyo tunatoa wito kwa yule ambaye anataka kwenda hija aweke nia, manake kila mmoja aweke nia. Aliyeweka nia tu alete jina lake niliandike, lipelekwe ofisini. Unaweza ukabahatika bure, lakini pia unaweza ukabahatika pengine ukatoa pesa nusu na nusu ukatolewa. Kwa hiyo muhimu kuleta jina lako, kutia nia yako, ili Mwenyezi Mungu akafungua huo ufunguo wake ukapata kwenda hija bila kuna. Na nafikiria hakuna mtu aliyekuwa hataki kwenda hija hapa, au yupo mtu aliyekuwa hataki kwenda hija? Kwa hiyo kama watu wanataka kwenda hija, tusiwe wazito katika kuandika majina yetu, tukasema mimi nishatia nia. Kutia nia tu basi ndo Mungu anakufungulia. Kuna jamaa mmoja katuhadithia sisi kutoka wapi huku Paje, yeye kaweka nia ya kwenda hija, yeye na mkewe wakaanza kufanya biashara ya maandazi. Maandazi yale kwa sababu waliweka nia na Allah anataka awapeleke, kwa sababu mpaka Mungu atake pia, lakini kwa kuweka nia, sio kwamba ndo itakuwa kweli. Ukisema kwani ndio kweli nimetaka kwenda mimi sina chochote, basi hiyo kweli Mungu haichukulii kwamba we atakupeleka, lakini mimi naweka nia. Basi waliweka nia wakaanza kufanya maandazi, yeye na mkewe. Mara ya kwanza akampeleka mkewe, mkewe akaenda hija kwa sababu ya maandazi tu, yani alipata faida haikutimu. Kaja mtu ambia, vipi nyie, kwani sisi tunataka twende hija, ndio tunafanya biashara hii. Basi walitimiziwa zile gharama zilizobakia na akaenda mwanamke. Mwaka wa pili wakafanya biashara na andazi halibaki, wakaliweka tu, manake linachukuliwa hapo hapo. Mwaka wa pili kaenda mwanamme, na mpaka hivi sasa kwamba wao washakwenda mara mbili mbili. Kwa hiyo nia inafanya kwamba kufanya kitu kiwe chepesi. Pia kama unataka kuongeza mke wa pili, kama hujaweka nia ya kwamba mimi ni nani, itakuwa mzito kweli kweli. Lakini ukiwa umeweka nia thabiti, wallahi wepesi sana kuongeza mke wa pili mpaka wanne kutaongeza, na utasema watano hayupo. Kwa hiyo jamani, tuweke nia. Na pia anasema kwamba mimi nachukua majina ya watu walioweka nia, ima wanazo gharama au hawana. Na gharama bana, hao waliokuwa mimi nimekuwa nao tunaranda wote, yani wadhamini wangu, wao hawafanyi biashara kama wanavyofanya mashirika mengine, hawafanyi biashara. Wao wanataka kwamba Hii ibada ya hija kila mmoja apate kwenda. Hawataki kufanya ile biashara kwamba wao wapate faida ndani yake, hakuna kama mashirika mengine. Kwa hiyo insha Allah, kama kuna mtu anataka kuuliza ulize. Naam.